Nimejifunza, lakini zaidi sana nilikuwa na bezi kujifunza vitu vizuri, sikuwa najifunza vitu vibaya. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kwa waliofanikiwa, sikuwa najifunza kwa walioshindwa.
Sawa, turudi kwenye huduma yako ya uimbaji. Umezungumzia kwamba ni miongoni mwa waimbaji ambao wamekuwa wakiimba ule mziki wa asili. Sasa hivi tumeona gospel imeingia mpaka kuna gospel mapiano. Haija confuse wewe kwenye huduma ambayo uko nayo ya mziki wa asili?
Hapana, mimi nyimbo zangu naimba nyimbo lugha ya Kinyakyusa. Ndio maana umesikia pale Gwamaka Gwana Loli, ni wimbo ambao yani asilimia kubwa kwenye maharusi wanapiga. Yani ni wimbo ambao kila sehemu utaukuta. Unaweza usimfahamu aliyeimba lakini ukaujua wimbo. Kwa hiyo nyimbo nyingi sana naimba nyimbo za asili, lakini ninazo nyimbo nyingi sana za Kiswahili. Sema watu wanapenda kile ambacho naimba, kile cha asili kimekuwa na nguvu kubwa sana kwenye tasnia yangu ya uimbaji.
Moments ya Gwamaka ilikuwaje kwaje na mpaka sasa hivi unaionaje kwamba kwenye harusi kama ambavyo umesadiki wewe mwenyewe kwamba watu wengi wamekuwa wakiitumia?
Ndio.
Unaonaje? Yaani ni kipi ambacho kwanza kilikuwa kimekuja kichwani mpaka kusema ngoja niimbe Kinyakyusa na watu waweze kubarikiwa na?
Kwanza ilikuwa ngumu mwanzo, wakati naanza kuimba nyimbo za Kinyakyusa ilikuwa ni ngumu, na walikuwepo waliokuwa wananikatisha tamaa kwamba utaimbaje nyimbo za Kinyakyusa alafu uko mchanganyiko na watu, utaimbaje, watu watakuelewaje? Lakini mimi nilikuwa naangalia kile ambacho nimekibeba, Roho Mtakatifu anachonishuhudia nikifanye. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kile kitu ambacho nasukumwa kukifanya, na nilipofanya mwanzo kilikuwa ni kigumu, lakini nilipofanya, nilipoamua kumtii Roho Mtakatifu kufanya, nimeona ni wengi sana wanapenda nyimbo za Kinyakyusa. Nina nyimbo nyingi sana za Kinyakyusa, hata ukiingia YouTube ukiandika tu Daina Sakatebela utanipata nyimbo nyingi za Kinyakyusa. Nyimbo za Kinyakyusa kwangu zimekuwa the best. Yaani zimekuwa kipaumbele kwa mahali popote. Hata ningekaa Umasaini wanataka Gwamaka. Ningeenda kwa Wachaga wanataka Gwamaka. Ya, ninao shuhuda nyingi tu za Wachaga wanaoimba Gwamaka jo wanao, lakini hawajui Gwamaka.
Sawa, labda tuzungumze pia kuhusiana na Gospel Vibe 2023.
Ndio.
Kwako wewe unaionaje?
Kwa kweli imekuja kwa kasi. Imekuja kwa nguvu. Na tunakoelekea najua kitafanyika kitu kikubwa na kizuri zaidi, kwa sababu huu ni mwanzo, lakini mwanzo umekuwa mzuri sana. Yaani mwitikio umekuwa mkubwa na watu wameitikia, na waimbaji ni kweli tunataka live kiukweli, tumechoka na flash. Sio siri. Ni kwa sababu muziki wa live ni gharama. Watu tuna vipaji. Mimi binafsi mwenyewe, yani napenda kuimba live. Basi tu kwa sababu ya live jinsi ilivyo na gharama tunashindwa. Mimi mwenyewe kutumia flash huwa inanipa shida sana, kwa sababu naona nikiimba live najisikia na mimi ninaimba, napenda live. Kwa hiyo kitu kilichoanza kitu kizuri sana, tukiendelea kufanya hii muziki wa live, kwa sababu kwa wakati huu ni muziki ambao uko kwenye chat. Yeah.
Na namna gani ambavyo watu wanakuwa wanakualika? Je, ni kama wale wengine wanakuta baadhi ya watu inasemekana wanalalamika waimbaji wa muziki wa Injili mkipewa mialiko amfiki kwa wakati. Yaani unaweza ukaacha kwenda kabisa. Hili unalizungumziaje kwa upande wako pia? Ukipewa mwaliko inakuwaje? Unasema mpaka bahasha au unatoa udhuri za hapa na pale na haufiki kwenye tukio?
Kwanza jambo la kwanza, mimi nikialikwa, kitu cha kwanza sipendi kugonganisha mialiko. Nikikubali mwaliko mmoja, hata kama ni mwaliko wa chini, kama nimekubali, hata ungekuja mwaliko mkubwa, sikubali. Alafu sina mfumo wa bahasha. Hata watazamaji wanaonisikiliza nadhani ndo wadau wengi wanaonialika wanajua huduma yangu ninavyofanya. Mimi sijawahi alikwa mahali nikawapangia bahasha. Wananilazimisha sana waalikwa kwamba oh, tunaomba tuambie kiasi gani, lakini sina mfumo huo. Wito wangu hauko hivyo. Yaani agano langu na Mungu haliko hivyo kabisa. Mimi ninaalikwa. Maadamu nafasi ipo, nitakwambia nafasi ipo, nitakuja, nitatumika, nitahudumu. Wewe sasa utakachobarikiwa, utakachosikia kukifanya kwangu, asante. Hujajisikia, ninaenenda kwa amani ya Bwana, kwa sababu najua kwamba Mungu asiponibariki hapo atanibariki mahali pengine. Kwa hiyo ninakuwa na amani tu, niko vizuri.
Tukiachana na hilo, unatamani kitu gani kifanyike zaidi hasa kwenye hii hizi nini? Oh, Mungu wangu. Hasa kwenye hizi event za Gospel Vibes ambazo TAMOFA wanaziandaa, unatamani kitu gani ambacho unatamani event nyingine kiweze kuongezeka?
Kwanza kwa swala la umoja na mshikamano nimeanza kuona kwamba saizi waimbaji tumeanza kujikusanya, tumeanza kufanya jambo kwa mshikamano. Yaani hawa TAMUFO wameanza kutengeneza kitu kizuri, kutukusanya waimbaji kwa pamoja ili tufanye kitu kizuri kwa ubora. Na huu mwanzo umekuwa mwanzo mzuri sana kwa sababu tumeanza vizuri na nguvu hii hapa. Awamu ijayo najua tutafanya kitu kikubwa zaidi kwa sababu kila mmoja amekuwa na hamu na kile ambacho kimeandaliwa siku ya leo. Kwa hiyo ninawabariki wabeba maono walioandaa hiki kitu, kimekuwa kizuri sana kiukweli, tumebarikiwa. Kizuri sana.
Asante sana dada Sakatabela, nikutakia huduma njema.
Asante.
Asante. Ni Natasha Mkama, kama kawaida tupo kwenye Gospel Vibes ambalo linaendelea hapa.